Kwa majina mimi naitwa Kanyamara Mbarai Kanyamara, na kijana wangu pia anaitwa Beretro Kanyamara Kanyamara. Huyu anacheza mpira. Kwa hiyo nimekuwa muda mrefu sana nahangaikia nafasi ya yeye kupata kwenda kucheza nje, lakini katika mazingira ya kawaida ni magumu sana kupata nafasi ya kwenda kupata, kwa sababu watu wengi kila unayemfuata aweze kutoa nafasi ambayo anaweza kaenda naye kijana ili kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, nikawa nakosa. Kwa hiyo kwanza niseme namshukuru sana Baba Baraka ambaye kijana wake wengi mnamfahamu kama Baraka Sefu ambaye yupo Spain. Kwa hiyo namshukuru sana, yeye ndo ameweza kunisaidia kupata hii nafasi ya kumpeleka kijana wangu kwenye academy ya PSFP SPF Valencia kwenye jiji la Madrid, Spain. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini kuna changamoto nyingi ambazo nimezipitia kutumia hela kwa ajili ya kutafuta nafasi, lakini nimekosa. Ila kwa bahati nzuri nimekutana na Baba Baraka, kwa kweli namshukuru sana, ameweza kunisaidia sana sana.
Sawa. Kijana wako anacheza position gani na atakuwa kwa muda gani Spain?
Kijana wangu anacheza namba 10. Anacheza namba 10 na ataenda kule zaidi ya wiki 3. Ataenda kule kwa ajili zaidi ya wiki 3.
Activities ambazo atafanya huko zitakuwa funzo tu peke yake ama pia atatembea sehemu zingine kupata exposure na kupata ule mvuto wa mchezo ili uendelee kuwemo katika akili na kuupenda?
Kule ataanza kwanza kwenda Valencia. Baada ya pale atapata mafunzo, lakini ataenda Barcelona, ataenda kumtembelea rafiki yake ambaye wamekuwa wote muda mrefu akicheza wote toka wadogo, Baraka Sefu ambaye yupo kule kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa ajili ya kupata motivation kutoka kwake.
Hii ni kama hatua kwa kijana wako kama mzazi, na washauri nini wazazi wengine, lakini pia unaizungumziaje
Mimi nawashauri wazazi wengi, unajua wana uwezo na wana watoto ambao pia wana uwezo wa mpira, lakini sioni kama wanasapoti kwa ajili ya kuwaendeleza vipaji vya watoto wao, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tunahangaika sana na timu ya taifa. Hatujafanikiwa kupata timu ya taifa kwa sababu wazazi wengi hawasapoti. Mimi nitoe wito kwa wazazi wengine au ushauri, tujaribu kupambana, tutafute nafasi kuweza kuwasaidia vijana wetu.
katika hicho ambacho unakifanya kwa mtoto wako? Una matamanio ya kumuona sehemu fulani, unatamani kumuona wapi baada ya kuwa njia hizi ambazo unazipitia zikifanikiwa?
Cha kwanza napenda kuona akisaidia taifa. Yaani aanze kucheza kwenye ngazi ya vijana kama timu ya taifa, lakini baadaye aweze kuitumikia timu ya taifa ya wakubwa, pia aweze kucheza nje, kwa sababu mpira ni ajira. Na wazazi wengi naomba hilo walifahamu kama mpira ni ajira. Kwa hiyo tuwasimamie watoto wetu waweze kupata ajira.
Kwa ujumla vijana wengi kutoka Tanzania ambao wanapelekwa nje kwa ajili ya kujifunza mpira wa miguu, wengi huwa ndoto hazifiki mbali, hasa kwa mataifa ya nje. Mjipangaje kwa ajili ya kuhakikisha mwanao anafika mbali zaidi kwa siku za usoni?
Nimejipanga vizuri kwa sababu unajua lazima umsaidie mtoto na uamini kama anafika mbali. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza mapema na pia tunaona mfano kuna vijana ambao ni kaka zao, kaka yake na Baraka, kaka yake na huyu ambao wapo kule, mmoja anaitwa Jabiri na mmoja anaitwa Tariki. Tayari kwa sababu tumewekeza nguvu kubwa kupitia baba yao huyu hapa ambaye ni Baba Baraka Sefu, tayari tumeanza kuona mafanikio makubwa tofauti na wengine ambao huwa wanafeli. Ndio.
Kijana
Naitwa Kanyamara Mbarai Kanyamara.
Natamani niwe mchezaji mpira wa miguu. Naomba na Mungu anisaidie ili niende Ulaya niishi salama, nisafiri salama nikae na rafiki, niweze kucheza vizuri na marafiki zangu.
Sawa. Mpira kwako ni nini?
Mpira kwangu ilikuwa
Ni ajira.
ni ajira.
Unatamani kuwa kama mchezaji gani Tanzania ama duniani?
Nilikuwa nataka niwe Erling Haaland kwa kwanza, alafu Tanzania nitakuwa Mayele.
Unapenda kustrike, unapenda kucheza katika sehemu ya ushambuliaji?
Ndio.
Okay.
8.
Kwanza kwa majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni coach wa mpira wa miguu. Cha kwanza naweza kusema kwamba ni exposure kwa mtoto na ni kitu kizuri sana. Unajua wanapotokea wazazi kama hawa kuweza kusupport watoto wao ni kitu kikubwa sana kwa taifa. Kwa sababu leo mzazi ana support, kesho mtoto anaweza kalisupport taifa. Kwa amepata opportunity hii ya kwenda Spain, ni hatua nzuri na naamini kwa uwezo ambao aliokuwa nao Shak anaweza kafanya vizuri na kuweza kufikia malengo yake ambayo yeye kama yeye anayataka pamoja na kuweza kuisaidia familia yake.
Kwa namna ambavyo namuona Shaka.
Shak ni mchezaji. Ya, ni mchezaji kwa sababu naweza kusema hivyo toka mara ya kwanza tunaanza kumtrain mpaka sasa hivi alipofika unamuona kabisa ana kitu, na ndio maana imempa hamasa mzazi kuweza kutafuta wapi aweze akampeleka mwanae kuonyesha kipaji chake, na ndio mwisho wa siku akaja kukutana Baba Baraka akaweza kumsupport na kuweza kumpa ushauri na kuweza kusimama naye imara, mwisho wa siku ili mradi mtoto aweze kuonyesha thamani yake. Na pia Baba Baraka ameona kipaji cha mtoto na akasema huyu sio wa kubaki tu hapa hapa, lazima umtafute sehemu nyingine kwenda kuangalia zaidi na wataalamu wengi waweze kumuona ili kuona ni jinsi gani tunaweza tukamsaidiaje mtoto kwa ajili ya taifa la baadaye.
Unaweza kusema ni hazina ya taifa.
Yeah, of course ni hazina ya taifa kwa sababu tunapozungumza miaka 15 ijayo tuna timu bora ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia kama walivyosema hapo awali kuna Jabir Sefu Mpanda ni mtoto ambaye wa Baba Baraka sasa hivi amepata nafasi ya kusajiliwa bado mdogo katika klabu ya Getafe. Kwa hiyo unakuta ni jinsi gani kwamba kile alichokifanya mwanzo kimeanza kumpa matunda mapema. Leo hii pia tunaweza kumuona Baraka Sefu Mpanda kwamba kila mtu ameweza kumzungumzia na kile kitu ambacho alichokifanya, amekuwa MVP kule Netherlands. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri na pia anafanya vizuri katika jiji la Barcelona. Kwa hiyo ni hatua nzuri na pia tunaweza kusema kwamba ni njia sahihi waweze kutokea wazazi kama hawa kuweza kusapoti watoto zao.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.